Tangu kuasisiwa kwa taifa hili la Tanzania na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, taifa lenye thamani na hadhi ya utajiri wa aina yake, taifa lenye amani, taifa lililosheheni watu wenye upendo wa hali ya juu, haikuwahi tokea kipindi cha furaha katika soka la Tanzania kama kipindi hiki. Hiki ni kipindi ambacho wazalendo wa Tanzania wameamua kusimama kidedea kuinua thamani ya soka la Tanzania kuanzia kwenye ligi za ndani hadi kimataifa. Hakika pongezi kubwa ziende kwa shabiki namba moja wa michezo nchini mwetu, mama na rais wa taifa letu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuunga mkono na kuwa bega kwa bega na wanamichezo wote. Tukiachana na utani wa jadi kwa wanetu Simba Sports Club na Dar es Salaam Young Africans wanaopiga mwingi katika kuliwakilisha vyema taifa letu la Tanzania kwenye michuano ya kimataifa. Goli la mama nalo limeongeza ladha na motisha kwa wachezaji kucheza kizalendo kwa ajili ya timu zao. Ni mataifa zaidi ya matano yenye wachezaji ndani ya klabu hizi, lakini wanacheza kizalendo kama vile wote wana asili ya Kitanzania. Matajiri wawili ambao ni wazalendo na nchi yao ya Tanzania wameamua kushindana kimaendeleo kwa ajili ya kuleta ushindani wa maendeleo katika soka la Tanzania. Huku ni Ghalib Said Mohamed, yani GSM, akimwaga mabilioni ya pesa kwenye klabu ya Yanga kwa ajili ya kujenga kikosi bora, na kule amesimama kibabe Mohamed Dewji, yani Mo, kwa ajili ya kuwapa furaha wana Simba kwa kumwaga pia mabilioni ya pesa kujenga kikosi imara. Simba na Yanga zimejenga heshima juu ya taifa la Tanzania. Hakuna klabu inayotamani kukutana na vigogo hawa ambao wamekuwa tishio hasa wanapokuleta kwenye machinjio yao, wenyewe wanapaita Lupaso. Ni kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa ambapo timu kutoka kusini, kaskazini na magharibi mwa Afrika zinapopata mateso makali mithili ya punda anayechechemea huku akipigwa fimbo. Zile stori za kusema klabu za Tanzania hazifiki popote zinapokutana na vigogo wa Afrika sasa zimekwisha, na isingekuwa hujuma na pengine ni makosa ya kibinadamu ya waamuzi wa michezo, huenda klabu hizi ndizo zingekuwa vigogo wa Afrika. Siongei kishabiki, hivi mmeliona lile goli la Clatous Chota Chama dhidi ya klabu ya CBE kutoka Ethiopia? Na kama hukuona, vipi lile goli la Edwin Charles Balua dhidi ya Ahli Tripoli ya nchini Libya? Kama ulitazama hii michezo, basi una kila sababu ya kusimama na kuzipa heshima timu hizi. Safari ya kimataifa bado inaendelea, mmoja klabu bingwa, mwingine shirikisho, zote zikiwa zinapeperusha bendera ya taifa la Tanzania. Kama wewe ni mpenzi wa soka, basi uwe unachukua hata dakika moja kuombea klabu zetu kwa ajili ya heshima ya taifa letu pasina kuangalia ushabiki. Wanetu wa Simba na Yanga, ni wakati wa mageuzi ya soka la Afrika. Heshima irejee Afrika Mashariki, heshima irejee Tanzania. Tupageuze Lupaso kuwa tanuru la moto kwa kila klabu pasina kujali rangi wala nchi wanayotoka. Ni wakati wa dunia kugeukia Tanzania kusaka vipaji. Ni wakati wa wachezaji wa Tanzania kwenda kutesa katika soka la ughaibuni. Ni wakati wa dunia kuweka akili yao kutazama pira biriani linalopikwa na Watanzania halisi. Mungu zibariki Simba na Yanga. Mungu mbariki rais wetu. Mungu ibariki Tanzania. Hii ni SnS na mimi ni Given Kashimoto.